Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Arrahman Arrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunakamilisha kitabu chetu hiki Juzuu ya tatu. Leo tupo katika somo nambari 60 ambayo ndio somo la mwisho katika kitabu chetu. Darsa nambari 60, kichwa cha habari kinasema Aidhatu Luqmana libnihi, mawaidha ya Luqman kwa mwanaye. Hizi kadhalika ni aya katika Qur'an, zipo katika surati Luqman. Walaqad atayna Luqmana, na kwa hakika tumempa Luqman alhikma, hikma, anishkur lillah, mshukuru Allah. Waman yashkur, na yule ambaye mwenye kushukuru, fa innama, kikasi vingine, yashkuru linafsihi, anashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara, na mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun, hakika Allah ni tajiri, hamidun, mwenye kusifiwa. Wa idh qala Luqmanu libnihi, na pindi aliposema Luqman kumwambia mwanaye, wa huwa yaidhuhu, na hali yeye anampa mauidha, ya bunayya, ewe kitoto changu au ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah, inna shirka, hakika ya shirk la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Wawasaina al-insan, na tumemuhusia mwanadamu, tumemuhusia mtu, biwalidaihi, kwa wazazi wake. Hamalatuhu ummuhu, amembeba yeye mama yake, wahnan ala wahn, kwa udhaifu juu ya udhaifu, wa fisaluhu, na kumwachisha kwake nyonyo, fi amaini, katika miaka miwili, anishkur li, nishukuru mimi, waliwalidaika, na wazazi zako, ilayya almasir, kwangu mimi marejeo. Wa in jahadaka, na ikiwa watakulazimisha wewe, ala an tushrika bi, kunishirikisha mimi, ma laisa laka bihi ilm, jambo ambalo hauna elimu nalo kwalo, fala tuti'huma, basi usiwatii wao, wasahibahuma, na ishi nao, fi dunya, katika dunia, maarufan, kwa wema. Wattabi' sabila, nafuata njia, man anaba ilayya, yule ambaye mwenye kurejea kwangu, thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi marejeo yenu, faunabbiukum, ninawapa habari, bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Ya bunayya, ewe mwanangu, innaha, hakika ya jambo hilo, intaku, likiwa mithqala habba, yani uzito wa punje, min khardal, ya khardal, ambayo khardal ni aina ya punje ndogo. Fatakun fi sakhra, ikawa katika jabali, au fi samawati, au katika mbingu, au fi ardhi, au katika ardhi, yati biha Allah, anaileta hiyo Allah. Bimaana makusudio ya nini? Maana ufanye dogo ufanye kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Inna Allah, hakika Allah, latifun, mpore, khabirun, min khabari. Ya bunay, ewe mwanangu, aqimi sala, simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf, na amrisha mema, wanha anil munkar, na kataza munkar, uovu, wasbir ala ma asabaka, nafanya subra juu yale ambayo ni kukupata wewe. Inna dhalika, hakika jambo hilo, min azmi al umur, ni katika mambo yaliyo bora. Wala tusair khaddaka linnas, na wala usilikunje shavu lako kwa watu. Wala tamshi fil ardi marahan, na wala usitembee katika ardhi kwa malingo. Inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbu kulla mukhtalin, ampendi kila yule ambaye mukhtalin, mwenye kujigamba, fakhurin, mwenye kujifakharisha. Waqsud fi mashik, na lingana sawasawa katika utembeaji wako. Waqsud fi mashik, na lingana sawasawa au unatembea sawasawa. Waqsud maana tawassat fi mashik, lingana sawasawa katika utembeaji wako. Waghdud min sautika, na shusha sauti yako. Inna ankara al-aswati, hakika ya sauti mbaya zaidi, la sautu al-hamir, sauti ya punda. Alam tarau, hivi je hamjaona, anna Allah, hakika Allah, sakhara lakum, amewadhalilishieni nyinyi, ma fi samawati, yale ambayo yaliyopo katika mbingu, wa ma fil ard, na yale ambayo yaliyopo katika ardhi, wa asbagha alaykum, na ameeneza kwenu nyinyi, ni'amahu, neema zake, dhahiratan, kwa dhahir, kwa wazi, wa batina, na ndani. Wa minan nas, na miongoni mwa watu, man yujadilu fillah, yupo ambaye anayejadiliana kwa Allah bighairi ilmin, pasina ilm, wala hudan, wala mwongozo, wala kitabin munir, wala kitabu chenye kutoa mwangaza.
Wa idha qila lahum, na pindi utakapowaambia wao, ittabi'u, fuateni, ma anzala Allah, ile ambayo iliyoyateremsha Allah, qalu, wanasema bal nattabi'u ma, bali tunafuata ma wajadna alayhi abaana, yale ambayo tuliowakuta juu yake baba zetu. Awalau kana ash-shaytani, vijata kama atakuwa sheitani, yad'uhum, anawalingania wao, ila adhabi sair, katika adhabu ya moto. Waman yuslim wajhahu ila Allah, ni yule ambaye mwenye kuusilimisha uso wake kwa Allah, wa huwa muhsin, hali yeye ni mwenye kufanya mazuri, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, kwa hakika ameshikamana na kamba iliyo madhubuti. Wa ila Allahi aqibatu al-umur, na kwa Allah ndo kuna hatima ya mambo. Wa ila Allahi, na kwa Allah, aqibatu al-umur, ndo kuna hatima ya mambo. Naam. Alhamdulillahi alladhi waffaqana biitmami hadha alkitab. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kumaliza kitabu hichi. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya muraja kuanzia mwanzo wa kitabu na mpaka mwisho wa kitabu, na kuhifadhi mifradati hii ya kilugha, kadhalika na kujizoesha kuizungumza mifradati hii ya kilugha ili ipate kuwa madhubuti zaidi katika kichwa, katika akili. Na tujiandae na aljuzu rabi, tujiandae na juzuu ya 4 insha Allahu taala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ama zile sehemu ambazo zitakazokuwa na mishkila basi zitauliziwa insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.